Senator Mungatana pia yuko hapa. Asante sana.
Aya, Your Excellency, time, ningependa kuwatambua ma MCA wetu. MCA wa eneo hili Sheila yuko hapa, MCA wa Chuda Samir Balo, MCA wa Majengo Nyundo. Asanteni. Sasa Your Excellency, kwanza nilikuwa nataka kusema ile chai Terry alomtengezea Mheshimiwa Machele leo amtilie tangawizi ile ile, azungumze hivi, ashafahamu pahali ninaongea. Your Excellency, mimi nataka kuweza kuwa mfupi wa maneno. Leo ni siku ndefu na tusikaushane koo kwa maneno ilhali vitendo vinaongea. Your Excellency, hapa unajua binadamu tuna tabia ya sahau, na ndio maana Waswahili wakasema ya kuwa akina mama wakati ana uchungu wa kuzaa hatamani hata kumwona yule mume, lakini akishazaa Mwenyezi Mungu mjalia kuwa na tabia ya sahau, baada ya miezi miwili mitatu anamfuata mume yeye mwenyewe. Lakini mimi nataka kuambia, na ndio sababu sisi kazi yetu tukumbushane. Bishop Paul Mwaura alikuwa yuko hapa, alituombea. Your Excellency, hawa waungwana wanasahau. Bishop Paul Mwaura, one year when you were in office, tulikuwa katika uwanja wa Mama Ngina. Tulipofika Mama Ngina kulikuwa na interdenominational prayers. And I remember for 40 minutes, alichukua dakika 40 akazungumza kwa nini binadamu wanafaa kuwa na subira with biblical verses, na akaweza kutuambia ni lazima muwe na subira. Nilikuwa nina hamu leo angeshika mikrofoni angetoa sasa ile aya katika Biblia kusema ya kuwa sasa hii ndiyo thamani ya kuwa mumeweza kuwa na subira na viongozi wenu. Haya mambo tungelikuwa sisi kazi yetu ni kupigana na kuwa ni wenye kuzorotana, tungelikuwa leo hatuna reli hapa. Tungelikuwa hawa waungwana sisi kila siku ni kupigana bila kuwa na mwelekeo wowote, tungelikuwa hatuna haya mazuri ambayo kwamba tunaoyaona hapa. Najikumbusha mimi na nawakumbusha wenzangu, the people have patience, and that patience can only be paid by us being able to deliver for those people. They will forget that pain that they went through during that time of being patient, but they will never forgive you for not being able to deliver. So instead of being diverted, huyu anasema hivi, anasema hivi, let us focus for the people of Mombasa. Your Excellency, watu wanaiona hii reli wakaona ni reli tu. Unajua ile chuk chuk treni, watu wanaona ni treni tu. The net effect of this train, nataka watu wa Mombasa wanielewe, uchumi wa nchi, uchumi wa eneo yoyote, katika yale ambayo kwamba ni mmoja wao, kwanza mtu awe na ardhi, tutayafanya leo. Pili, mtu awe na usalama, tunayazungumza katika haya mambo ambayo kwamba tunasema ya kuwa ni broad based, tufanye kazi pamoja. Tatu, people need to move themselves and they need to move goods. Lazima watembee wao wenyewe na bidhaa ziweze kutembea. Na kila ukiweza kufupisha masafa ya usafiri, ukiweza kurahisisha masafa ya usafiri kwa mwendo na kifedha, wewe umejenga uchumi. Hivi sahihi watu wa eneo hii yote hapa, kuna hoteli iko hapa, kuna yule ambaye kwamba atakayeuza viazi, kuna yule ambaye kwamba tutamtengea sehemu yake aweze kuuza mahamri na mbaazi hapa. Treni ikiingia kutoka alfajiri hapa, watu wanaweza kuingia. Treni ikiwa inatoka jioni, mtu ametoka na mishikaki yake ya kutoka Mombasa, anakula hapa, anaingia katika treni, anaelekea moja kwa moja. Movement of people and movement on goods, mukiweza kuweza kuifanya Iwe ni masafa yake ni mafupi, haya yote yatakuwa yako sawa. Your Excellency, I want to confirm here what Honorable Machele said, lakini pia niweze kuelezea we're in conversation with the ministry and we're in conversation with railways as well. Ni kweli yule contractor ambaye kwamba alojenga ile Makupa Causeway, kwa bahati mbaya ama nyingine alikata zile pipe. So we are now conversing waweze kuziweka zile pipe za maji. Unajua hawa waungwana wasipopata maji wanajua gavana tu, hawajui Chirchir wala Mainga. So mimi nitaomba tu vile wanamfuata Mheshimiwa Machele na sisi tutawafuata na nyinyi, let us get this done, because it was the error on the part of the contractor to be able to fix this problem, fix it so we can be able to move forward. Secondly, Your Excellency, na nikimalizia kabla sijaweza kumalika Waziri Chirchir. Your Excellency, we have also been in conversation with railway on how we can be able to manage the traffic hapa, kwa sababu waja watu 5,000 wakija, you need to manage the traffic, you need to manage a city. Ni lazima tujue ni mahali gani tutaweza kuweka ka sanatorium, mtu akipata ki accident kidogo aweze kutibiwa. Ni lazima tuangalie traffic flow itakuwa ni vipi, how the parking is going to be able to be done, and this is why we were insisting that we have to work together. Hata hii flash ikipigwa hapa tujue hii maji inaenda wapi. This is what. So I want to confirm, Mainga is a good man. We are working together. Chirchir is like a brother to myself. Dakar ni wetu kwa damu na hali na mali. And I equally want to confirm, Your Excellency, that we are also doing and we're working very well with the port of Mombasa. And this is what we want, cohesion amongst leaders from both national and county level as well. Kwa hayo mengi, kwa sababu leo ni siku ndefu, tukitoka hapa tunaenda kwengine ambao kwamba umeweza kufanya usafiri uwe rahisi. Waziri Chirchir, karibu sana uweze kuongea na wana Mombasa. Thank you very much. Asanteni sana wana Mombasa.